Na sikukuu ya mwaka huu ya Mashujaa ilishuhudia mbwembwe za aina yake. Nyimbo na densi za kuwatumbuiza waliokuwepo uwanjani zilitanda, huku wanajeshi wakionyesha weledi wao kwa nyimbo zilizowaburudisha waliohudhuria sherehe hizo zilizofanyika katika Bustani ya Uhuru eneo la Lang'ata.
Mheshimiwa Daktari William.
Punde tu alipowasili uwanjani, Rais William Ruto alizunguka uwanja mzima akiwa katika gari rasmi akipokea salamu za Wakenya waliomshangilia kwa vigelegele.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Kisha Rais Ruto, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu, alikagua gwaride rasmi. Na kisha wanajeshi wa vitengo mbalimbali walipita mbele ya rais na wageni wengine kwa heshima. Miongoni mwao ni maafisa wa kitengo cha GSU, wale wanaolinda misitu yetu, na vijana wa huduma kwa taifa NYS.
Na tuwape makofi tafadhali.
Ndege za kivita zilipaa angani kwa madaha na hanjam za aina yake, huku zingine zikiwa zimebeba mabango ya kutoa hongera kwa mashujaa wetu.
Tuwape rubani wetu makofi tafadhali.
Watoto maskauti na wale wa St. John's Ambulance hawakuachwa nyuma.
Katika nchi kama vile Korea.
Na kisha watoto kutoka shule tofauti pia walishiriki burudani hizi kwa densi na kutumbuiza, huku wakitoa ujumbe wao wa upendo kwa nchi na mashujaa wote. Kama ilivyo desturi ya kuenzi tamaduni zetu, nyimbo na ngoma za kitamaduni pia zilitanda hewani. Kilichoteka anga zaidi ni kutunukiwa kwa mashujaa 230, akiwemo mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela, muuguzi Kabale Duba miongoni mwa wengine. Hongera mashujaa wetu. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.